TV na pia Sadi TV. Tunaendelea tu kukuonesha kile ambacho kinaendelea hapa, na sogea kidogo tukuoneshe kile ambacho tuko hapa na moja kati ya vijana ambao wako hapa na waendelea kushine. Brother, mambo vipi? Inakuaje?
Fresh.
Brother, labda umependeza sana. Nini labda siri yake ya kupendeza sana hivi?
Siri ya mafanikio ni uhai tu.
Ndio. Ndio. Brother, mpaka uwe hapa labda aliko ya shingapi ulichukua unajua?
Mimi nimechukua VIP.
Ndio.
Ndio VIP.
VIP mtu anaweza akashindwa kuelewa ni shingapi labda.
Hebu niambie wewe mwenyewe kama unavyofikiria. VIP imesimamia kwa bei gani?
Mimi sijui, labda ule ambaye anatutazama hapa anaweza kataka kujua ni shingapi, labda wewe mwambie VIP ni kiasi fulani.
Bila shaka mimi nipo kwenye 300.
Ndio.
Yaani kama 30,000 ndio nimechukulia.
Ndio. Moja kati ya vitu ambavyo tunavizoea kwa hapa nyumbani. Hii vibe ya leo labda kwa upande wako umeionaje na zile shows zingine ambazo ushawahi kushiriki?
Vibe la leo naliona hamtakuwa na changamoto yoyote kwa sababu wamejitahidi vijana kuandaa mambo yao.
Ndio.
Na endapo kutakuwa na changamoto, hawa ni binadamu.
Ndio.
Lazima chochote kile kitakachokuwa chini ya uwezo wa Mungu kitawezekana.
Ndio, labda unawaambia nini wale ambao wako bado nyumbani mpaka muda huu?
Niwaambie wasogee tu, maana huku ndo tayari kimenoga.
Ndio.
Nasikia siti ni chache, kwa hiyo ukikaa nyumbani unakuta mwana si wako.
Ndio. Ndio. Muda wote labda nini kitakuwa humo ndani kwa unavyofikiria labda?
Unajua hapo ndani kuna watu wengi na kila mtu na akili yake. Hebu imagine wewe kama wewe, kilichokuleta unakijua moyoni kwako, na mimi kilichonileta nakifahamu mimi kama mimi.
Ndio. Ndio.
Kwa kifupi, bora uzima tu.
Ndio. Una lipi la kuambia mashabiki ambao wako nyumbani kutokana na kile ambacho ulisema kwamba humu ndani kutakuwa mambo mengi, waje wanajiandaa kwa nini labda?
Ina maana kwamba mambo mengi yanaonekana tokea awali, kwa sababu walivyojiandaa na hadi leo mambo yanaonekana ni mengi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa ninavyokuambia mambo yanaonekana ni mengi.
Ndio. Vibe la leo umesema ni kubwa sana.
Ndio.
Tu kwa upande wako labda umechukua pia siti ya VIP mpaka muda huu haujaingia, nini kinaendelea?
Ina maana kwamba nikiwa na nia na madhumuni nasubiri tu kidogo jamu kidogo, afu mimi najiandicha.
Ndio.
Muda si mrefu mimi nitakuwa ndani.
Vizuri sana, maokoto yamekaa vizuri.
Kidogo.
Vyanzo vipo.
Vyanzo kama kawaida.
Labda ule msemo wa watoto wakubwa kwa upande wako unauchukuliaje?
Ule ni msemo wa watu wakubwa.
Ndio.
Kwanza ukisikia watoto wakubwa, yaani ni wakubwa tu.
Ndio.
Mkubwa sio mtoto, ndio naambiwa ngoma ya kitoto haikeshi, ya watu wazima.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo unawaambia wabadili huu msemo ama vipi?
Upo sawa, umekaa kiuhalisia kabisa.
Ndio.
Hapo hapo umesimama na upo vizuri.
Ndio. Umesema kwamba ni ngoma ya watoto haikeshi kitu kama hichi. Kwa nini wenyewe wawe watoto afu wakeshe kitu kama hichi?
Ndio. Ina maana kwamba hebu kengua kauli kwa sababu wameongea watoto.
Wakubwa.
Ushaelewa?
Ndio.
Sio watoto wadogo, watoto wakubwa.
Ndio.
Ndio maana natakiwa unapoongea ukengue kauli fresh.
Ndio. Okay, vizuri sana. Tuseme tu asante kwa kutupa muda wako na kuendelea kushiriki hapa. Tunaendelea kupiga story na moja kati ya vitu ambavyo viko hapa. Moja nikwambie, tutaendelea kupiga story na watu ambao wako hapa mbalimbali. Kaa nasi na tutaendelea kupiga story na wewe.